Rada rada.
Sielewaine.
Long time manze. Umepoteana.
Bana, itakuwaje?
Hapo kule
Kwani mlikuwa maandamano? Mlitokelezea?
Of course manze, lazima.
Lazima tuwaambilisha, lakini jana naona jana mazee mambo imekuwa noma.
Timo alikuwa wapi? Baadhi hadi simu yangu alikuwa mteja. Hadi nikapiga ring sana kumuuliza hii rada ya Timo.
Unajua ukitokea hizi vitu huwezi beba tenje. Hujui nani yako katikati ya.
Oh, so ulikuwa umeacha mtaa?
Na ulikuwa na record na nini ama unachukua
Ulikuwa na record na nini bana?
ama record za yenyewe?
Unatumia zenyewe, naambia nitumie.
Sasa oh, ukazipata kijani.
Naambia ni record unitumie.
Eh, noma.
Lakini jana imekuwa noma mazee. Na mavijana wamelose maisha mazee, na mimi naweza sema mazee si poa, si poa.
Eh, good.
Sijui hapa tunaweza sema ni shida ni makarao ama ni mavijana, sababu sasa hapa unajua kuna goons, kuna wale mavijana wenye wametokea kupigania nini yao.
Sasa niulize hawa wenye mnaita goons wanaweza kuwa wanatumwa na nani? Ama wanatoka wapi?
Ni hao tu wako. Unaona hawa wanajifanya ndio wenye pesa, wenye hiki, hao ndio.
Like okay, sababu
But of course unajua politics ni dirty game. Politics ni dirty game, kwa hivyo kuna yenye pia apart from kuna yenye wanafightia rights zao, kuna yenye pia hapo hivyo katikati. Okay, kuna yenye wanajituma, kubaliana hivyo, si wote wanatumwa. Kuna wenye wanajituma sababu kama kawa, hata wewe ukipita tao
Msee hajakula siku 3 na
sahii maisha ni ngumu, hata wewe
umepata wewe hujavunja already umepata kumevu.
kwa maisha ya kawaida vile unatokeanga tu shughuli zako usiku tao, pia unapiga ngogeta na si ati huyo mtu ni mtu amemtuma. So unapata sometimes huo ni mtu.
But unaona tukienda hapo ama tukiingililia hiyo story na geta, watu hadi wakati wenye Kibaki alikuwa na uongozi mzuri, bado watu walikuwa wanapigwa nini?
Wizi ni kawaida eh.
So hii kitu naweza sema like okay, hata kama bado tunaandamana,
Unaweza unaona hiyo time ya Kibaki ngeta ilikuwa yes, lakini haikuwa excess kama vile iko sasa.
watu wajitume.
Wale watu wa bangi.
Unafaa kuelewa population tangu Kibaki akue, hiyo ni miaka ngapi imeisha?
Sahii ni around two.
So population imepanda sana tena, population imepanda lakini hakuna job opportunities hakuna.
Lakini ushai notice, Nikwambie kitu ingine, unakumbuka, unaona time ya Kibaki hizo maenzi, ushaijua watu wengi walikuwa wanapigwa geta, walikuwa wanataka kitu kama tenje, walikuwa wanataka laptop nini.
Vitu kama hizo.
Siku hizi watu wanakuiba hadi unga.
Wewe unasema nini?
Shopping, shopping.
Hadi kiatu.
Shopping
Juzi nimekuchapia story yangu bana. Mimi nikitokea mboka hivi. Si mboka tunaelewa ni ya usiku. Mazee mimi nimepata na mavijana wangapi? Wanne. Unaona? Sasa wase wanne utafanya nini? Unaona? Na ni wasee strong.
Huwezi
hapo ni utandiko hapo, sijui utandikana.
Unaona? So mimi nilikuwa nimefanya hivi, nilikuwa nimeweka, okay, nilikuwa na jari kama hii, unaona? Okay, nilikuwa nimebai kanyama nikaweka kwa bag, unaona? La pili kwa hapo, Na hard disk pia, si unaelewa hii job yetu venye hukuwa. So mimi sasa najua sasa okay, kujifanya mtaa mtaa mtaani yetu, siwezi ulizwa swali na
Master, master.
Naweza pita masaa siwezi chukua bike.
msee. Basi unaona kitu kama hiyo. So mimi kuingia tu hivi, majamaa ndio waliniita ni aje. Hii ni ile time yenye nilikuwa na dread. Juzi tu, si nimenyoa juzi like 2 weeks nini 2 months ago. Manze nikasikia ni aje, rasmi aje. Na mtaa si unajua wasee walikuwa wamenizoea. Basi mimi si nikasimama. Buda kusimama tu hivi. Wasee kunifikia tu hapo hivi. Mimi nikifikiria ni gota au nini? Nilisikia dishu, dishu. Buda. Wewe. Unaenda kujigeuza tu hivi, unaona wasee ni nini, rada rada.
Katambe.
Unasikia tu mabare tu msee. Unaona? Bro. Nikauliza mnadai nini? Sasa pale hivi unanga otherwise.
Poleni bana, ni nini nimefanya? Mnadai aje? Tuongee kama wazee. Unacheki?
Naambiwa wewe ndio mzee.
Ati muongee na nani? Muongee na nani? Toa kila kitu. Unacheki? Okay. Mimi nikaporwa tenje. Unajua tenje of course inakuwa hapa kwa mfuko. Na juu ni usiku, ma DJ, okay, saa ingine tunawekanga laptop hapa aje kwa mgongo, lakini unataka kuficha. Hiyo ndo jembe yako ya wera, unaona? So mimi nilikuwa nimeweka ndani ya, unaona jari kama hii, nikaitoa kwanza, alafu nikabeba bag, nikaifunika na jari. Buda. Wasee walikuwa wanaenda. Eh? Lakini kuna mmoja, wasee walikuwa njaa. Huyu msee anataka sasa kunitoa nini? Jari aende nayo. Na venye tu alinitoa hiyo jari, ndo waliona nini? Laptop. Yaani nilisikia ni aje. Ii, kumbe huyu msee ako na lapi. Buda, venye tu alishika tu lapi hivi. Kila kitu kaenda hivyo.
Hadi nyama.
So, Kila kitu manze, hadi na nilikuwa na mambo ya kazangu hapo Mbexe.
Nyama. Ah, yeah.
Unaona?
Hao sio walidishipiti. Wale kanyama. Kanyama after kanyama sasa ni kuseti. Ah, wakili hao
Usikii sasa mimi kenye naweza sema ni, si unaona kama sasa kuna wasee wameharibiwa mabizi zao tao. Unaona? Wewe msee unaona tu kama leo wasee wameshinda kulialia. Unaona? Like mimi naweza sema hata kama ni maandamano tuchunge vitu za watu. Unaona? Hata kama tunasema ni serikali na nini na nini, tujaribu pia kujituma hata kama tunaandamana. Hatuache kuuza vitu za wasee. Hiyo ndio kitu yenye mimi naweza sema.
I think kuna hao few wenye purposely wanakuja.
Wameenda kuvunja.
Wao wamekuja sababu sio wengi, Gen Z wengi wakienda pale wanajua sisi tunaenda kutetea rights zetu, lakini sasa kuna wenye wanajua hii ni advantage poa, hii ni time poa ya kutake advantage. Ukiingia katikati ya wasee unaweza kufanya vitu zako chini chini, considering saa hizo watu wamefunga mabiashara, kuna nini, na alafu pia sasa kuna ile political, kuna yenye pia wanatumia ama nini kama ma politicians, tuseme kama gava inataka pia ku include nini wao, ndio pia nini ionekane haikuwa peaceful, kukuwe na nini ya zogo. So I think hii nini yote
Hizo zote ni fikra, unaona?
I think hii nini yote inaanza kutoka kwa gava, kwa mwananchi na pia kwa wenye wanaandamana. Una get? Sababu niko sure kitu ya kwanza, tao watu wakaenda kwa nini kuandamana kama hakuna tear gas, hakuna nini, sidhani kuna vile watu wataanza kupigana.
Na kukimbia.
Uliona kuna tear gas ilipigwa kwa nini? Kwa basi. Basi imejaa wamama, Imejaa watoi. So utasema pia hiyo ni ilikuwanga tu ni ya maandamano pia. Okay, tumeona cases mob sana za wasee, msee tu ana walk kwa road, unatembea unaenda nini zako, unashikwa. Okay, one, ukipata courage ya kupita kwenye makarao wako, wewe unaona hao ni makarao wanapita hapo, ni kumaanisha hauna bad intentions.
hauna kitu mbaya,
Wewe uko tu kwa shughuli zako, nafikiri uko safe. So I think hii kitu pia inafaa ikuwe, sababu at the end of the day hatuwezi sema maandamano si poa, sababu sasa unajua watu wafightia rights zao pia, lakini sasa hapa kwa watu wa mabiashara, mi by then nimeona watu wanalia.
Unajua shida inakujia wapi? Unaona training ya polisi wetu, kwanza hawajatrainiwa vile kuhandle demonstrations. Juu watu wakidemonstrate, yes, wewe uko na tear gas, eh? Na uko na zile rubber bullets just in case kima uko na tear gas, si ati unaona watu wakikuja hivi, eh? Hawaja vandalize, hawajafanya anything, wewe unapiga tu tear gas. Una disperse crowd ya nini na hata hujui ni
Hawajaanza nini.
Wewe kaa hapo kando, wacha watu wapite. Wewe ama kama hivyo kuenda State House ama Parliament, wewe enda chunga Parliament. Wakikuja waambie hapa ni out of bound. Yeah? Kama wanataka kuongea na lakini si ati unaona watu wanakuja hivi Eh?
Lakini
Wewe bila kufikiria unapiga tu, unaona? Hapo ndio
Kuongea tu kweli, eh? Unaona Kenyans ama Kenya, eh? Tuko chini sana hapa sisi wote kutoka huko hadi huko hapa tuko down sana. Sababu sasa ukiangalia makarao venye tumesema ni ukweli, wanatumia force kwenye hakufai, unaona? Sisi na sisi wenye tunaandamana pia tunatumia force kwenye hakufai, ama hujaona hivyo? Unaona? Okay, unajua karao pia ni binadamu, eh? Na huyu msee ni sawa, anajua kona na bunduki anaweza kufyatua, anaweza do anything, unaona? Okay, huyu msee mumwekelea mawe na mtu ni mtu.
Of course, hata
Unaona?
Hapo ukipigwa mawe uko na right sasa pia wewe ya kujidefend.
Utaniekelea mawe, ukiniekelea mawe msee, unaona? Hai, nione hapana. Na niko na ridhe hapa bro.
hapo
Lakini si life, ndio maana umeambiwa ubebe raba.
Unajua siwezi kubakisha
Utapiga huyo msee lakini hautamuua, utampunish.
na ukimwekelea kichwa.
Eh?
Tuseme umemwekelea hapa hapa hivi.
Kuna mahali hawezi kufa. Unajua ile raba ni kama mawe tu.
Sasa unajua
Unaona hiyo mawe umegongwa, ile raba bullet ni kama mawe tu.
unasahau hivi, eh? Huyo msee hataki kujua anakuwekelea wapi, sababu sasa ameamka na ile mauchungu.
hasira
Unaona? Hataki kujua anakuwekelea wapi. Eh? Hiyo rubber bullet venye unasema ukifyatuliwa hapa nayo huwezi dedi.
Kuna vile unaweza na kuna vile unaweza survive.
ni hard. Ikiwa nini, ikiwa short nini, I think okay, akiwa karibu ndio inaweza.
Hata ikiwa close range pia inaweza kuua.
Ukiangalia hizi vitu venye okay, purpose, kuongea tu kweli. Eh? Purpose ya hii maandamano ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ku nini, ku try ku celebrate maisha ya wale wase wenye waliuawa
Bado kutetea.
maandamano hiyo ingine, na pia history ya Ojwang.
Okay, ukiangalia vizuri venye ili happen, kuna kitu wewe unaona kama ita change? Isipokuwa mali imeharibiwa ya watu na watu wengi sana wamepoteza maisha yao.
At the same time reason yenye inafanya hii kitu yote i happen ni sababu wa hawa walikuwanga nataka kupatiwa nini ya kucelebrate na kucelebrate maisha ya wale wasee, lakini hawakupewa hiyo chance.
Hata kama
So of course lazima wali try kufightia hiyo chance, hawakupewa sababu wane wenye wote walikuwa wanataka kwenda tao, walifika tao walipata kumefungwa.
Huwezi sema hawakupewa, lakini huwezi sema
So kufungiwa ni kumaanisha ni kama mlikuwa mnaenda vita, lakini hakuna mtu mwenye alikuwa na silaha. Watu ni kama walikuwa na wao walikuwa wanataka waende tao wa una get okay. Kuna right ya gava kufunga wase wasifike State House, lakini hakuna right ya gava kufunga watu wasifike tao.
watu wafike town,
Sawa, sababu town I think ni place iko open kwa kila mtu.
Unajua kwa nini wanafanya hivyo? Sababu wanajua Kenyans.
Lakini sasa si unaona pia wewe una predict. Kwa nini unafikiria lazima watu wangepigana?
Juu si kitu ya kwanza imehappen.
Okay, vita inatokana
Unajua vita inatokanga wapi? The moment polisi na every time polisi ndio wanaanzaga kupiga.
nikuulize, asubuhi kulikuwa na vita? Asubuhi hakukuwa na vita. Vita inaanzanga ile time yenyewe makarao tu wameingia. Unajua ni hard sana upate raia wanapigana wenyewe kwa wenyewe. So vita inatokeanga ile time yenyewe. Sasa polisi amewaambia msiende na nyinyi mnataka kuenda. Sasa hiyo ni ya kuvutana, polisi hata kubali we uende na amesema usiende. So anatumia tear gas. Wewe na ukipigwa tear gas unachukua mawe. Hapo ndipo vita inaanza.
Lakini manzee, unaona pia hawa wanasiasa hawa manzee, hata kama unatumana ama unapendelea side yako, upende utaki ile ingine nini bla bla, cheki Kenya.
Okay, like unaona
Mimi naweza omba ni tuache kutumia nini nchi yetu vibaya, sababu kama jana ni wasee wengi sana wamepoteza kazi zao.
si ati tunatumia vibaya.
Unaona, kuna wengine walikuwa wanakulia kwa kazi za hao, sasa wenye walipoteza hizo kazi wako nyumbani. Unaona, sasa wasee unafikiria wataenda wapi ama watafanya nini ama wataanza wapi?
Anarudi nyuma mbaya.
Unaona, na wakirudi mtaa, ni sisi kama country tunarudi chini. Unaona, sababu sasa hakutakuwa na nini na ile flow ya do, unaelewa? So mimi maandamano kwangu haijanijenga, unaona, haijanibamba yani.
So ni maandamano ya kubamba ama ni vita?
Ni maandamano ni sawa, ilikuwa fiti, lakini hapa kwenye kuliingilia wasee wenye wanachukua vitu za wasee na kuharibu mali ya watu, hiyo ndo sasa ilikuja ikakuwa wasi.
Ama ni
Na nikuulize, wewe ujiulizi kwa nini ni town tu kulivunjwa?
Town, Githurai,
Na kuna places mob Lakini pia Kenyans pia kwa Wakenya pia hii kitu ina nini sana.
Nyeri.
I think maandamano iko kila mahali, hata US kunafanyika maandamano, lakini sasa huko kunafanyikanga maandamano inakubalika.
Unaona kidemokrasia Kidemokrasia pia tuko chini mbaya sana.
Sababu
Si kidemokrasia, sisi tuko sawa, eh? Tuko na right to kudemonstrate, si ndio?
Mhm.
Lakini wale tuna demonstrate against wao wana feel so superior na wanasikia wako threatened, unaona? Na ni wale wako in power.
Sasa umesema
So wanataka kumuonyesha, mkitaka ni kama unaenda kuongea mtu anakunyang'anya na kofi, si ndio? Sasa hivyo ndio wanafanya.
Na una jam, na una
Umesema Rinza umesema maandamano ilikuwa ya celebrate na nini ingine wenye walikufa
Piga kofi.
Na kutetea rights za nini?
Ni sawa, lakini tuongee tu ukweli, makarao wakifunga pale hivi kama pale State House, umeona kama yule mwenye alikuwa anaruka kwa fence, okay, alikuwa anaenda wapi?
Good governance. Hiyo ndio ilikuwa agenda, kuenda State House tuongee na wao au lawmakers. Unaona hao wenye wanatengeneza sheria,
Kwani wanakwanga State House?
Si huyo si alikuwa anaruka parliament, hiyo si State House.
No, parliament.
Yeah. Kwani ma MP wanakuwaga wapi?
Ni sawa, najua ni parliament.
Sasa si ndio maana aim ya kwenda parliament si kuenda kuharibu ama kukula ama nini, ilikuwa kuenda kuongea na hao lawmakers, watuambie kwa nini wanatengeneza sheria za kufinyilia the common mwananchi, whereas wao wanajitoa kwa hizo nini. We are all equal, sisi wote ni Wakenya. Kwanza hata sisi ndio tumewaweka hapo.
Okay, unaona maandamano iko faa.
Unaona
Okay, ilikuwa inafaa sababu ni ukweli, eh? Tumefinyiliwa vibaya sana hii gava. Unaona? Ni sawa maandamano ilikuwa inafaa. Lakini the moment, okay, mimi napinga hapa the moment ilikuja ikawa sasa ni like ni wizi inaendelea, ni kuharibu mali. Unaona? Sasa hapo ikifikia hapo, mimi niliona
Hapo sidhani kuna mtu anaweza support, sababu sasa unajua kila mtu, okay, mimi kama mimi kwangu kitu ilinibo na history ya maandamano na support maandamano 100%. Inanibo kwa history yote ni hii narrative ya una feel ni kama niliona hiyo kitu hadi kwa marodi, like unapata kuna asi wakikuona uko na gari, wana feel ni kama wewe ni adui. Sijui kama umeona hiyo kitu, like we uko na gari yako kwa rodi unaonekana ni kama wewe ni adui.
Nani, by the way, na una support, una 100% una support hiyo maandamano, lakini gari yako inaweza chomwa.
Wanakuja kama kuna jamaa niliona hapa ni car wash, niliona akipigwa, like alisimama, in fact alisimamishwa akasimama, wakaanza kubonga nao majamaa, kwanza kubonga nao wakaanza kumwambia sijui nini. Kitu ya kwanza wakampora phone. So vile alichukuliwa phone, sasa si alikaa ni kama anataka kubishana, majamaa walipanda kwa gari yake wanaanza kupiga vioo na mabuti. So niko like hawafanyi poa.
Sasa hiyo yenyewe hapo Unaona hata kuna kitu unaweza kuwa kwa demo. Juu mimi nilikuwa huko. Unaona wewe mwenyewe unakuwa surprised juu hii si kitu yenye tulikuwa tumekuja kufanya. Unaona?
Hata unashangaa.
Hata wewe unashangaa sasa wale wanafanya
Kweli kweli, na ndio maana unaona Tiger pia hauwezi sema ati Gen Z ndio wanafanya hizi vitu, sababu last time kulikuwa na maandamano, I think uliona ama vijana wenye walikuwa wanavuja maduka wakifanya nini, uliona Gen Z wakiwashika wanawapiga,
Wakiwashika wanapelekea polisi.
Walikuwa wanawashika hata wanawapiga. So ni kumaanisha kuna mtu ako kwa hiyo maandamano pia, lakini pia naona hatukuwa tumekuja kufanya hivi, kwa hivyo huyu si wetu.
Ajenda yake ni tofauti.
Unaona, huyu either ametumwa ama amejituma. Unaona, huyu amekuja na ajenda yake. Ndio maana unaona hata most of the times nini Gen Z hutokea maandamano au usema kuna mtu yeyote mwenye anatry kunini kuibia msee ama kufanya kitu mbaya, huo tunampiga, sababu huyo hatuyuko na yeye.
Ndiye anachafua jina.
So hao ndo wanafanya maandamano inakaa ni kama si ya nini, si ya kutetea.
Na umenotice hii maandamano ya jana imezaliwa vita na ile maandamano ya Juzi. Sababu sasa like juzi si tulisikia hao magoons walikuwa wamehaiwa na wase wenye wako kwa gava. Hao ndo sasa waliharibu hii kitu. Na wakaonyeshana pia wanapenda sasa ama wanataka hiyo vurugu. Unaona? Wasee nao wenye wako mtaa, eh? Wasee wako maunenge bro.
But of course si kwa hii gava pekee, kwa gava zote tu maandamano ikiwahi tokea lazima kukuwe na watu pia wautokea
Wasee
Wanatake advantage.
kufanya nini zao.
unaona wasee after kuona kumbe kuna wasee wanatokelezea na nini kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So pia hii siku sichomoke tuchukue Kenya hatuna.
Si yuko hivyo, but of course walikuwa wanajua one, kuna wasi watalate usiku sababu hakuna magari, so asi wote wamejaa tao watahomaje? So watalate kwa rodi kama kawaida. Kuna mtu hata siku ya kawaida tu kama leo yenye hakuna maandamano, ye anaingia ingianga masaa zake kwenda kunini kutafuta za nini, hiyo ndio job yake, unaona.
Haingiangi mtaa ati saa 2.
So akipata mahali penye sasa anajua leo watu wamejaa kwa road, so wanashikana kama game, wanajua leo tawahangaisha kuwahangaisha.
Kameiva.
Na wengine sasa wanakosa hadi aibu, wanatokea mchana, sababu sasa hiyo mchana pia kuna opportunity poa ya kufanya kitu unataka, na sababu kuna hiyo nini ya majenzi wanapigana na makarao, so hatutajua ni nani ndiye alikuwa na bad intention, nani alikuwa na nini, sababu huwezi niambia ama jenzi wengi wanakuwa wametoka kwa nyumba wakienda kwa.
Lakini hata wewe ukiwa ulikuwa umeenda hapo, aim yako ikiwa kudemonstrate peke yake, kuna masaa itafika uone hii masaa ni awkward. Sasa imefika 6, ndio jua imeanza kuenda, si hata wewe utaona, wacha tuamkie siku ingine, tufungie siku nini. Sasa kama wewe umebaki kwa street na ni usiku, umebaki ukifanya nini?
Hapo pia labda uko na bad intention.
Lakini mimi kila day, kila siku, kila time, ai mwizi, ai mwizi auliwe tu. Mimi mwizi
Mtu ashaibiwa understand.
mwizi hadi nipate ati watu wana nini wanashinda hapo wakibishana nani atanunua mafuta. Mimi nanunua. Mwizi siwezi tetea mwizi hata ikuwe ni wa nini.
Ndio ulinyongwa,
Imagine sio first time manze, unaona? Acha nikwambie kama hujaibiwa, huwezi elewa kenye naongelea.
Kama ushaipigwa geta, lakini
Kwanza uchukuliwe kitu yenye unaendanga kazi nayo kama laptop.
mimi nishaibiwa nini MacBook, na kwanza hiyo MacBook yenye niliibiwa ilikuwanga MacBook yangu ya kwanza, alafu ndio nimeingilia sasa hii kazi.
Sasa imagine huyo kama jana au wengi wamechomewa sasa source, main source kwenye unashindanga hivi kila kitu, hakuna kitu imebaki nayo.
Ni noma, ni noma, naelewa na mi nawafeel
Kama ushaibiwa lapi peke yake na hard disk, na ni vitu tu maybe unaweza kuwa umesave na unaweza ziendea kesho, unaona inakuumanga hiyo design msee, na huyu mwenye amemaliziwa kazi
wazee. Kuna wasi wengi sana.
na akona familia, akona watoi, akona nini bro, utago crazy bana.
amerudi zero.
Najua watu wako na hasira. Watu kwanza imagine no, okay, ni heri hata hizi manini hizi makampuni kubwa kubwa hizi masupa utapata zingine ziko na insurance, watasimamiliwa.
Ziko na insurance bana.
Sasa kuna mtu wako kwa biashara, wengine hata ni ya loan na biashara kake ka loan hivi ndio nalipalipa nini. Naona wengine huko kwa TikTok mazee, mtu akiuliza sasa narudi wapi, naanza wapi,
Lakini unaona wasee wengi hapa hivi kwa hii Kenya, tusifurahie sana kenye tunaona kiki happen, unaona sababu sasa vitu hazi happen kulingana na venyewe tulikuwa tunategemea, zina happen yani against.
mambo imebadilika yani.
Sasa mwananchi mwenyewe anahangaisha mwananchi mwenzake, na huyo mwananchi bado anahangaishwa na serikali, unaona. Sasa ni kama Kenya imekuwa kama yani dunia tu mbaya, ni kama kwa shetani, ni kama kwa shetani bro, unaona.
Yaani hata wewe umefika mahali wewe si nyasi hata.
Ai,
Kenya, lakini Kenya
Lakini mimi kitu naweza unaona Kenya shida yetu inakuanga moja.
ni kama hell, tuko hell.
Unaona ma blame game.
Blame game. Wewe unajua kabisa kabisa wewe ndio umefanya hivi, lakini ukiulizwa unasema, "Oh, sijui Ringstar ndiye najua ni yeye alifanya, najua ni yeye alifanya." Unaona kublamiana, unaona tukijua tu kuembrace, kama ni mimi nimefanya, nasema enyewe nilifanya makosa, ni mimi nilifanya, lakini nisameheni, next time Unaona vile mwenyewe alikuwa anasema, kama kuna mtu nimekosea nisamehe, lakini wale wa sahi, eh?
Sitarudia.
Mtu anajua 100% wewe ndio umefanya, ama hata kama sio umefanya, wewe ndio umesema hiyo kitu ifanye, na bado unataka kulaumu mtu mwingine.
Mimi yenyewe manzee, hii maandamano nilikuwa tu na isupport kabisa, hadi sasa na isupport, lakini venye ninaenda man, hata afadhali sasa tungoje huyu msee amalize hii miaka yake yenye imebaki mbili, tuchaguane tena hiyo hii iishe, lakini
Unajua pia kuna vile, eh? Hiyo ni plani yako. Unajua kila mtu anakuwa na
Nasikia venye mimi nasema Ringstar, mimi naweza sema ni sawa na support hii maandamano vizuri, lakini ikiendelea hivyo, sasa hata afadhali sasa tungojee huyu msee amalize term yake, tusiwahi mrudisha tena, aende tu akiendanga, tumpatie hiyo time.
Lakini watu wamechoka, watu okay, wengi hata wapiga, si unasikia, kwani unasikia kama sahii wanasema aende? Hawasemi aende, lakini sasa kitu wanasema ni unajua, apart from kukua tunataka atoke, bado kuna vitu zina happen hapa katikati bado zenyewe haziwezi goja hiyo time.
hapo Wewe
By the way, pia
Unaget? Sasa kama hii issue yenye ilikuwa imetokea ya watu kuadaptiwa, unaget?
unaweza
Hiyo ni issue yenye tuwezi sema ati watu waadaptiwe hadi 20 nini.
Hata achana hiyo sababu huyu msee, huyu president wetu mzee, cheki jana siku kulikuwa na maandamano na hii inaitwaje hii bill fulani,
So lazima watu wa raise.
Finance.
Finance bill. Hii finance bill, wananchi sisi hatujaipitisha. Jana jana ndo kulikuwa na maandamano, msee ameamka kuisign.
Yani he doesn't care.
Huyu msee hajaongelelea hii story na hii maandamano ilikuwa jana. Na hiyo ni kitu main issue, hiyo ni main issue. Na anafaa kuingililia, hajaongea. Unaona? So pia anatuonyesha nini?
And make sure kuna vitu zenye ziwa rahisi, zenye hamwezi goja ati tuchaguane nini ndio hizo vitu zibadilike. Lazima uraise nini alarm, hata kama zina nini, at least zipungue.
Wewe mwenyewe unaweza kubali, eh? Useme umetulia, unangoja kesho, si ndio? Lakini leo usiku nimekuja kwako, nimeanza kukupiga ngumi, utangoja kesho?
Kama sahii ukiangalia kutoka watu waanze kunini kuraise nini alarm kuhusu history na abduction na nini imepungua. Kuna time ilikuwa noma, kuna time wasee walikuwa wanabebwa.
Hata siku moja wasee kama hii
So saa hii at least imepungua pungua, so unaona at least watu kuanza kuraise nini alarm, kuna vile inaleta different nini.
Lakini nikiangalia saa hii Kenya, ni kama inaongozwa na watu kutumia kifua. Yaani unaona kitu kama hiyo. You like okay, wananchi hawasikizwi. Ama hamja notice kitu kama hiyo? Eh?
Ndio maana sasa hapo ndipo nini wanaingilia, hapo ndipo sasa unapata opposition, hapo ndipo inaingilia. Na ndio maana sometimes opposition ni kitu ya maana pia, sababu opposition unajua ndio yu tetea mwananchi. Unajua wewe ukiongea hakuna mtu anakusikia, lakini opposition iko na power, ikisikiza mwananchi alafu ibonge kuna
Lakini pia ukiangalia Kenya, siasa za Kenya yani zimerudi like okay kwenye zilikuwa kitambo.
Kuna impact.
Msee kama CS1, huyu wa security huyu Murkomen huyu. Huyu msee ukisikiza ile speech yake alikuwa anasema, oh, au mavijana wenye walikuwa wanafanya hiyo uhalifu, yani uharibifu yote ni Wakikuyu kutoka sijui wapi, Murang'a, Nyeri.
Si ndio nakwambia hapo ndio blame game inakujia.
Unaona, ukiangalia hii gava pia haitupeleki na Na rada.
Lakini ndio maana nilikwambia mimi nafikanga mahali nasema sahii ndio the highest time yenye tunafaa watu pia wa step back waseme wacha tu mwenye ataingia hapo tu aingie, ndio kwanza watu wengine wa learn hii story yote. It's not all about tribe, si huyu si huyu, tunateseka wote.
Sababu sasa Lingsa, huyu msee huyu mwenye tulikuwa tunaenda kucelebrate huyu, si ni huyu nani, huyu mjaka fulani huyu.
Mjaka.
Huyu mjaka ni Mkikuyu,
Kila mtu ametokea.
ni wa Murang'a, ni wa Nyeri ama ni wa wapi?
Ama kwani Kakamega unga ikiuzwa 100, eh?
Unaona? Lakini hawa wase wakiongea
Huko Mount Kenya inauzwa 50.
Nilikuwa nasema hii kitu inafaa, I wish hii kitu inaweza patiwa tu msee mwingine tu, ama si wote wenye wako kwa gava tu, kuna vile tu wanaweza
Msee anajielewa tu
kitu fiti ni hapana, acha niwaambie kitu poa.
ondoka, patiwe tu msee mwingine tu, msee random, isikuwe hata Mkikuyu, isikuwe hata Mjaluo, isikuwe hata Mkari, si hata kutokea Mluya apewe hiyo kitu tuone,
Kulingana na mimi, hata sio hivyo, hata sio hivyo Ringsta, na kulingana na mimi, eh? Kulingana na mimi si ati isikuwe Mkikuyu ama Mkare ama nini, ni eh? Unaona hawa wazee wa siasa za kutoka kitambo hao wote, usijaribu kupea yeyote juu sasa hiyo yote ni damu moja.
waondoke, waondoke wote.
Juu unaona sasa, tuseme kama opposition saa hii wenye wako opposition saa hii ni wase wanajuana na wale na ni wase wenyewe bado watafanya the same same thing ya kujilipishia wakiingia kwa wale.
The same
So unaona hadi tukifanya nini, tukichagua watu wengine na tuchague hawa wenyewe walikuwa mabeshta wao wakakosana juu ya kitu fulani.
system ni ile ile, inajirudia inajirudia, wanakujanga na team up. By the way, wanakuja inakuanga hivyo.
Right.
Kama saa hii ukiangalia na au
Ehe, alikuwa wapi? Mtu
walikuwa hivi na Prezo, saa hii washa team up sababu
na kutusiana kila siku.
kama
politics ni dirty game.
Ruto alikuwa anasema nini? Wakifanya siasa wakiwa na Gachagua,
Hawezi fanya kazi na nani? Hawezi fanya kazi na Rao. So saa hii I think politics ni dirty game, si ndio?
unaona saa hii si data game tunafaa ni sawa, ni
Ah,
Si ndio mafala.
data game, lakini tunafaa tufanye hivi Ringsta.
unaona mahali tulikosea, tunachaguanga politician, hatuchaguangi leader.
Hapana, tunafaa tuchukue kijana, unaona kijana tu, walai una siasa za Kenya tutabadilisha wakati wenyewe, tutabadilisha wale
Ah, kuna different
Msee mwenye hajakuwa kwa system,
wasee.
a leader lakini si politician. Unaelewa?
msee mwenye hajakuwa kwa system,
Kuna unajua
Una msee kama Ndindi Nyoro, msee kama Ndindi Nyoro, msee kama Babu Owino, unaona?
system ni corrupt.
Unaona hao wasee, hao ndio viongozi.
Salasya, mtu don't care, mtu don't care, mtu ana angalii tumbo tu yake.
Achana na hao wenye unashinda hapa ukisikia wakitutupia nini mavibe huku ati oh nini nini, si unaona nini, wanakuja kutuambia kila.
Najua ni impossible kuingiza kijana pale, lakini ile time yenye kijana ataingia hivi Kenya ita na msee mwenyewe yeye hataki kupata mali familia yake ikue among the top nini, unaona?
ihesabiwange first family sijui
Sasa I think hizo ndizo vitu zenye zinatumaliza sisi kama nini, sababu sasa unaona watu wengi wana focus na ukiingia pale unataka pia familia yako iko among zile familia zenye ziko
Na sasa hiyo ndio makosa. Juu utafocus more na kuiba than
than kufanya nini.
kufanya kazi.
Lakini damu ya nyoka tu ni ya nyoka.
Hii ni nini ngumu? Hii kitu ni ngumu, hii kitu ni ngumu. Ukiangalia poa, I think hii kitu nayo kuteseka, tunateseka si ati nini.
Eh, inaoma manze.
By the way, unaona mistake yenye tumemake kama Wakenya, imagine kukuja kufanya nini, niitangwaje, kutengeneza hiyo mistake itatuhitaji miaka zingine kama mbao.
Au ni mingi. Unaweza unaona the moment tunaweka mtu
Nani saa hii unaona ni kama anajielewa mwenye sasa tuna so far mwenye hata anarudia the same same mistake.
Unajua, niwaambie kitu, niwaambie kitu. Unaona mimi unajua naweza kosa kuchaguana, nikikosa yani kuona msee kama mwenye nafikiria anaweza tengeneza hii Kenya, eh? Hakuna kwa ballot. Sababu ya kusema hivi ni eh? Una msee kama Unye akitoka kwa hiyo kiti, eh? Si walikuwa wanapigana na hawa akina sasa akina Ruto na nini na nini. Okay, Kenya mzima hatukuwa tunataka Uhuru. Unakumbuka? Watu walikuwa wanasema ni nani ni nani? Ni nani ni nani? Ni Ruto. Unaona kitu yenye ametufanyia? The same same thing itafanyika. Unaona sasa hao wenye nakuambia, hao wenye nakuambia wazee hao wa hiyo rika hao Watafanya tu the same same thing.
watafanya hivyo.
Kitu mimi, okay, mimi unajua by the way, kuongea tu kweli. Na Wakenya tu wote wasikie. Mimi siwezi chaguana kama hao ndio tu watakuwa kwa ballot. Itakuwa tu ni ufala.
Lakini we have to make a change. Juu usipochagua
Change, mimi ni sawa. Eh? Nilifanya change. Tulikuwa tunafikiria Ruto atakuja kutufanyia nini? Maisha ikuwe better. Si ndio? Ni kweli, si alikuwa ameambia, yani kila msee alikuwa anafikiria ni change itakuwa.
Bottom up.
Si ndio? Hiyo bottom up. Sasa hiyo ona mauano tu, uharibifu tu wa mali na nini na nini. Tena juu hatumtaki huyu, hiyo 2027 tuamke tukachague mwingine. Bado saa hii mdomo yake, unaona mdomo yake saa hii ni mafuta, yaani mdomo tamu kabisa. Tumemkubali kabisa sisi wote, unaona? Lakini akikalia ile kiti unyama.
Anaanza tena kufanya revenge zake, anasahau na sisi.
Unaona kama hakuna msee kama mwenye tunasema Gen Z hivi ama amani msee wa rika ya si hizo marika na nini na nini. Unaona juu sasa hawa wasee ni kama walikunywanga ile damu mbaya. Unaona? Walai mimi siwezi amka. Juu sasa nikurudia tu the same mistake.
Lakini huyo sasa Gen Z mwenye tunatafuta unaona ni kama kunaye Mwenye atasimama.
Wako. Na nimetaja nimesema wako. Lakini unajua hii Kenya wanauziangwa uoga.
Lakini unaona ni kama Hata si kuuziwa uoga, ni sababu kuna hii nini ya okay, Kenya kuna haka kakitu ka ni kama mna believe ndio lazima ukuwe president, lazima ukuwe umepita umekuwa nini fulani nini fulani, una get So sasa unaona watu wengi hata wenye tunaweza
Which hiyo ni belief, si ati
Na juu iko hivyo, that's why nikasema si okay.
Lakini Hiyo kitu inafaa kuvunja vunjwa sababu mtu kama nani, mtu kama Rigathi.
si matusi.
Kwani Rigathi alitoka wapi? Rigathi si alitoka from MP hadi
Alikuwa ngani DO.
Lakini sasa nasema kutoka kwa kiti yake yenye alitoka, si ni kutoka kwa MP hadi kwa second command. Kwa hivyo kila kitu ni possible. I think hii ndio the highest time, hata watu kama akina Ndindi Nyoro, akina Babu Owino wasimame waseme pia sisi wacha
Na ndo nasema walai na Kenya tutry kitu kama hiyo. Tutry tu kitu kama hiyo. Tupatie hii rika ndogo hii.
Wasimame tu waseme wacha pia sisi sasa Wacha ikue ni young against.
Wacha ikue. Unaona, wacha sasa ikue the end of an era ya hawa wasi wenye wako saa hii. Unaona, hao wote tuwatume ushago waende waka.
Hiyo nini yote ifagiliwe, parliament yote ifagiliwe.
Wote. Unaona kutoka cheki kutoka president, governor, nini sena wote
New generation
waende home.
Waende home. Hao wazee. Unaona wazee? Sasa wazee wakiingia tu pale hivi wote wanahangira nini? Tumbo zao.
Ile kitu wana care about ni pesa.
Si ndio unasema wanahangira tumbo zao. Unaona? Sisi endeni mkakufe na huko. Sasa nikuulize ati governor akiingia place fulani.